Sisi tumeona kuna maviongozi ambao wamejitokeza na maviongozi wamejua ni nini wanataka kwa maisha yao na kwa generation ya kesho. Babu and Ndindi Nyoro, sisi kama mavijana, sisi kama maGen Z, sisi kama youth, we know that you are up on something, na hiyo ndio furaha yetu, hiyo ndio furaha yetu, na hiyo ndio mwenendo yenye tulikuwa tunataka sisi kama youth mfanye nini, muendelee. So nataka kuambia Babu na Ndindi Nyoro ya kwamba it's high time nyinyi kama maviongozi, macho yetu tumeweka kwenu, macho yetu tumeelekeza kwenu, kwa sababu tunaona ma political jobs washajitokeza au pia bado wanataka hizi viti, au wazee wamekwamilia kwa hizi viti, wataki kuacha hizi viti. Na mimi nashukuru Babu Owino. Watu wanasema eti Babu Owino akitoka kwa mambo ya Raila Amolo Odinga hata succeed. Babu Owino, I'm assuring you here that ukitoka kwa Raila Amolo Odinga ndio uta succeed 100 times. Ndio uta succeed 100 times. Mtu asikudanganye. Mavijana wako na wewe, mayouth wenye wanakutambua pia wako. Watu wanakupenda. Watu umesaidia ni wengi. Kazi unachapa. So, sisi tunaambia Babu Owino, shikilia Ndindi Nyoro kwa sababu political ya Raila Amolo Odinga already has finished. Imekufa. Raila Amolo Odinga ashakufa kisiasa. So wewe usifuatane na Raila Amolo Odinga. Wewe future yako iko bright. Wewe bado tunakutegea na tunakuongojea. So Ndindi Nyoro, wewe pia usifuatane na Ruto. Ruto ni mkabila. Ruto ni mtu mwenye apendi mtu aendelee. Ruto ni mtu mwenye apendi maendeleo. Ruto ni mtu mwenye apendi ku uplift watu. Apendi. So venye mumejitokeza hivi, nyinyi ni ma threat kwao. Nyinyi ni ma threat kubwa sana kwao. Na ndio maana mimi nasema hivi. No sliding or no mistake that you have made people. You people. Mjue muko at a good range na sisi tuko na nyinyi. Nataka kuambia Babu Owino, hii game plan munapanga, tutapanga na nyinyi. Muendelee hivyo hivyo. Sisi tunataka mtoe wazee. Wamenyonya damu yetu ya kutosha. Wamekula hii nchi ya kutosha. Babu Owino has been loyal to Raila Amolo Odinga for a period of time. For a very long time. Lakini no reward yenye Babu Owino ashawaipatiwa. Hakuna gain. Gain yenye Babu Owino ashaipatiwa ni kuenda maandamano wakati watu wanakaa kwa meza, Babu Owino ni mdogo. Wakati Babu Owino wanataka mavijana kumobiliziwa, Babu Owino ni mzuri. It is right time tunasema no. Mmetumia Babu ya kutosha, mumemgeuza puppet, na sisi sasa kama mayouth tumesema no puppet anymore. Hakuna, haifanyiki kwa Babu Owino tena. Babu Owino, tuko na wewe, tuko nyuma yako. Wewe na Ndindi Nyoro, shikaneni tu hivi wawili, mtakuwa threat tena kubwa tena. I'm very sure 100% that mkikuja na hii line na 2027 msimame na Ndindi Nyoro, wallahi asubuhi na mapema mmechukua hii bendera ya Kenya, mmechukua kwa sababu Kalonzo ataona the juice is worth the squeeze, atawajoin. Kalonzo atawajoin. So lazima tu hao wazee wa join, kwa sababu Kalonzo hata yeye amekuwa kwa serikali ya Kibaki. Kalonzo amekuwa deputy president. Kalonzo amekuwa vice president ya hii nchi, minister ya hii nchi. So hata yeye amekula ya kutosha. Wacha mavijana, ni time ya mavijana kuliberate nchi yetu. Ni time ya mavijana kusimama na kusupport mavijana wenzao. So Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro ukiona Central, Ndindi Nyoro is like a kingpin. Ndindi Nyoro anatambulika. Na ndio maana mimi namshukuru Ndindi Nyoro. Hakuwa pia hata nguo yake, hata kitambaa yake, hata mapua yake ikionekana wakati wanaimpeach Rigathi Gachagua. Kwa sababu Ndindi Nyoro alijua all these things that wanamimpeachia Rigathi Gachagua Ni nonsense, useless. That's why Ndindi Nyoro ako pia na Ndindi Nyoro ako na nearest future. Ni mtu mwenye anaangalia mbele, ni mtu mwenye anaangalia maisha ya mbele, sio ya sahi. Wale wabunge wenye ukiona wenye wali impeach, let us just be sincere here. Tukue tu watu realistic. Watu wenye wali impeach, mtu kama Mutuse mwenye alipatiwa motion apeleke, ni mtu anaweza kuwa gavana? Ni mwendawazimu mwenye ako confuse. Hawezi kuwa president, hata hiyo ndoto haiwezi fika kwake. Iwezi. Wakina Sifuna wanaabudu party. Hawezi kuwa rais wa hii nchi. Lakini ukiona mileage, ukiona jina ya Babu Owino, ukiona jinsi Babu Owino anapendwa Kenya mzima, ukiona jinsi Ndindi Nyoro anapendwa Kenya mzima, these two people can take it. These two people can take flag of Kenya. Wanaweza peperusha hiyo bendera ya Kenya kuwa rais. Mmoja waelewane, mmoja kuwe deputy, mmoja kuwe rais, president. Na wafanye kazi, na wasukume nchi yetu iende mbele. Hao watu wawili. Ndio maana hukuona hata wakati walikuwa wana sworn in Kithure Kindiki, Ndindi Nyoro did not appear. Let's left Babu aside. Hii ilikuwa karibu na Ndindi Nyoro, lakini it did not appear. Why? Because all those things that were happening there at KICC was not genuine. Hazikukuwa genuine. Vitu zote zenye zilikuwa zinafanyika pale hazikukuwa genuine. Kindiki amekuwa appointed. And sisi kama wananchi tulielect Rigathi Gachagua. So wakatuletea mtu tutaki. That's why Kindiki anaenda na vest ya wananchi. Babu anaenda na vest ya wananchi. Hakuna kuabudu mtu. Watu wamekuwa wakiabudu Raila kama godfather. Watu wa UDA wamekuwa wakiabudu Ruto kama godfather. Lakini it is high time sisi kama vijana tushikane, kwa sababu it is a game plan. Sasa hao watu tunataka kuwachezea game plan 2027. Na Babu Owino na Ndindi Nyoro, chezeni tu chini ya maji. Hata kiti yenu mkipanga, mpange chini ya maji, kwa sababu mnaweza panga mnataka kukuwa president 2027, hao watu waanze kuwaekelea makesi zenye haziko. Babu Owino anaweza wekewa kesi mingi. Ndindi Nyoro anaweza wekewa kesi kwa hakuna politician mwenye anaweza kuwa pia umenana kesi. Wanaweza simamishiwa kesi zenye hata hujaiona. So, wa relax. 2026 mtoe makucha, mtoke kwa ground, mwanze kucampaign, mzunguke nchi mzima, mzunguke Kenya mzima, mwende Turkana, mwende Narok, mwende Mombasa, mwende Kilifi, mwende Nyanza, mwende Western, mkitafuta tu hizi kura, mtafute kura, mwende Mount Kenya, mwende Nyeri, mwende Kiambu, mwende wapi, kila, yani anywhere pahali kura inaweza patikana, and approve or prove to these people that you can make it without someone raising up your hand. Babu Owino hakushikiliwa mkono. Ndindi Nyoro pia alitoka from nowhere na anapendwa na anafanya kazi, ni mchapa kazi. So Ndindi Nyoro na Babu Owino, mimi nawaambia tu for free, you can make it. According to the ground, you can make it. Na munaweza kupata hii kiti. Mtokeze, mtu asiwazuie ati Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka yeye angekuwa president wakati wa Kibaki. Yeye akae polepole, atulie, akunywe maziwa. Mavijana wamejitokeza, mavijana wamejitokeza, wanataka kuliberate nchi yetu, wanataka kupigania haki ya wananchi. Tumenyanyaswa, tumekuwa colonized for a period of time. So it's high time tunasema no, no to poverty, no to health, no to bad health, education na unemployment, empowerment of youth, tunasema no. Hizo vitu hatufanyi. So tuna reject hao watu wenye wanaweza fanya maisha yetu ikuwe maisha mbaya. Tuna reject hao watu wenye wanafanya tukuwe maskini. Tunawa reject na tunawatuma nyumbani. Waende wa AU, wakirudi AU kuanguka, mwingine aende Bondo, mwingine aende nini, Sugoi. It's high time sisi kama mavijana tumechoka kufuatana na hao mapoliticians. Tumechoka na tumechoka kutumiwa. It is so sad. Sisi maGen Z tulienda maandamano ili maisha yetu ikuwe mazuri.
Ili William Samoei Ruto atoke kwa kiti, wengine wenye wanaweza fanya kazi waingie, lakini Raila anatoka from nowhere, anasaidia Ruto hadi analeta watu wake kwa government ili watu waone eti au watu watafanya kazi, ili watu waone eti kuna amani nchi yetu. Amani gani? Jua alipatiwa mtu wa pesa anapatiwa tena mambo ya pesa. Jua ako na pesa bado anapatiwa kazi. For God's sake, kuna watu wenye wanalala hata nje saa hii. Kuna watu wenye hata hawana makao pa kuishi. Lakini unapata mtu mwenye ako na pesa, yeye bado anaongezwa kazi. Sisi tutazidi kukua maskini hadi lini? Heri tusimame na mavijana kama Babu Owino wenye wanakujanga ground, wenye wanasikiza ground, wenye wanajua ground inapitia nini, wenye wanajua watu wanapitia nini kwa ground. Au ni Babu Owino na Ndindi Nyoro. Au watu tuwashikilie mkono. 2027 tuanguke nayo. Au watu lazima wakuwe rais wa hii nchi. Sio mbali 2027 na sio 2032. 2027. Hiyo ndio kitu mimi nataka. 2027 wakina Ndindi Nyoro na Babu Owino mjitokeze mupate hiyo presidential yenye hao watu wanachezea nayo. It's high time tumechoka. Enough is enough. Tumetumiwa ya kutosha. Eti Babu Owino akitaka chairmanship ya ODM anapigwa teke. Wanasemanga good leadership should be rewarded. Babu Owino ashawahi rewardiwa tu na maandamano na kukuwa criticized. Hizo tu. But it's high time sisi wananchi tutasimama na yeye na tutasimama na Ndindi Nyoro upande wa UDA. Hata Ndindi Nyoro na Babu Owino, form your party, mkuwe nayo president. Yes. Eti wengine wananiambianga eti Babu akitoka ODM Babu ataisha, ataisha nini itamwisha? Once you are intelligent, you are working for your people, you are delivering, you are doing everything good to make sure your people are settled. Hakuna kitu yenye inaweza kukuzuia kupata kitu yenye unataka. Watu wanabudi party, watu wanadhani party eti ni godfather. No. Party ni utendaji wa kazi. Babu na Ndindi Nyoro ni watu wachapa kazi. So sio lazima party. Wanaweza kuja na party yao na bado wakuwe president wa hii nchi. Na you can be shocked. You people, you can be shocked and you can be really ashamed. Mnaweza kuwa na aibu kubwa sana mkidhani hao watu wataweza ku make it. What make it. Na mimi nawaombea mazuri. Nawaombea Mungu awajalie, awapatie maisha. 2027 wasimame na wapate, au si mafailure kama wengine. Wengine tumejaribu nayo wameshindwa hata kupata. Sasa umeshindwa kupata rais tena unakimbia unaenda AU. Shida ni nini? So sisi tunasimama na kina Babu Owino wenye wanajua hawatatupatia tears, hawatafanya tulie, hawatatupatia machungu, hawatatuweka na machungu. So asanteni sana, mimi nawashukuru. Najua siku nyingine tutakuja tena kukutana na siku nyingine tutapiga story na mavijana. Tafadhali tuachane na hii kitu ya handout, tuachane na hii kitu ya shilingi 5. Politician anakuja na kupatia shilingi 200, shilingi 1,000 eti ili umsifu ama ili utembeze jina yake, ili we unasahau huyu politician anataka kukutumia for right now, atapotea for 5 years, utamuona, utateseka for those 5 years. So tuchanuke, tuchague ma leaders wenye wanajua, wenye wanajielewa, competent leaders, intelligent leaders, wise leaders, matured leaders, na tutasonga mbele kama taifa. Asanteni.